Sikiliza nisome fungu lingine moja hapa katika kitabu cha Yeremia. Yeremia sura ile ya 48. Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Haleluya, mkutano. Sikiliza, eti Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya nini? Wale mlio na Biblia, Moabu ametulia juu ya sira zake, na kwamba hakumiminwa toka chombo kimoja kutiwa chombo kingine, wala hakwenda kufungwa. Kwa hiyo ladha yake anakaa nayo na harufu yake haikubadilika. Jamani, hiyo sira ni nini? Moabu ametulia juu ya sira zake, maana yake ametulia juu ya nini? Halo, wangapi mnataka muelewe sira? Niwaeleze sira. Nisikiliza. Sisi kule kwetu ni wakulima wa zao la chikichi. Tunalima michikichi inayotoa mafuta ya mawese. Ile michikichi inazaa matunda yake yanaitwa chikichi. Zile chikichi zikiiva hapo juu, mkulima anakwenda anakata yale makole ya zile chikichi, anapeleka hapo nyumbani, anachanja kwa kutumia shoka au panga. Zile chikichi zinatoka moja moja na anaziweka hapo. Anapotaka kutengeneza mawese, anachukua pipa linawekwa kwenye moto. Hilo pipa linachemshwa maji humo ndani na zile chikichi zinawekwa humo. Zikiiva zinatolewa humo na kupelekwa kwenye mashine nyingine ya kusaga ili kukamua hayo mawese yatoke. Ile mashine inayozungushwa mle ndani na misumari na inakuwa na vitu vya kuzungusha, lakini hii ya kukamulia inatobolewa huku chini, halafu inawekwa bomba na hilo bomba linaenda chini pale ambapo kunawekwa sufuria kubwa. Kwa hiyo maji ya moto yanakuja yanamiminwa humu, na vijana wenye nguvu wanazungusha. Wanapozungusha ile misumari iliyomo inabangua, inatoa zile ganda ambazo zimeshika kile kiini cha hilo chikichi. Kwa hiyo kule kusagwa kunafanya uji mzito utiririke kupita kwenye hilo bomba na kwenda kwenye lile sufuria pale. Lile sufuria likijaa, wanatoa ile urojorojo uliomo mle, wanapeleka kwenye jiko pale linalowaka moto, wanachemsha. Wakichemsha, ile inapochemka, mafuta si huwa ni mepesi, eh? Mafuta pyua yanakuja juu. Yakija juu mafuta pyua, wanatafuta chombo kingine, wanafanya zoezi la kuyachota yale mafuta kwa uangalifu bila kuchota ile ya chini. Mafuta yanamiminwa kwenye chombo kisafi. Hilo tendo linaitwaje? Kuengua ni Kiswahili. Kuengua ni Kiswahili. Wanaengua kwa uangalifu, wakiyamimina hapo pembeni mawese mazuri. Ile kitu inayobaki hapo chini, mafuta yanapotolewa hapo juu, inayobaki hapo chini, natamani nione muha hapa, inaitwaje ile chini pale? Hakuna waha huko, walishasahau. I see. Inaitwaje bwana? Inaitwa mnyemwe. Si muha yuko pale. Ile kitu inayobaki pale kwa waha inaitwa mnyemwe. Kwa Wapare kule milimani wananiambia hiyo kitu inaitwa masimbi. Kwa Wasukuma waliniambia hiyo ndio inaitwa mashishanga. Mnajua mashishanga, eh? Sasa sikiliza. Wewe mama ulipokuwa binti ukachumbiwa na huyu jamaa. Huyu jamaa alikuwa kijana na ujana wake alikuwa na tabia, mila na desturi zake za kwao. Akakuchumbia akikwambia muoane. Na Mungu mwenye pendo Akasema, wewe binti yangu, nenda kwa huyu jamaa umsaidie, maana si vema awe peke yake. Na mkaja hapa kanisani mkafungishwa ndoa. Mlipofungishwa ndoa, hili jamaa likatoka kule kwao likaja kule, lilikuwa limetulia juu ya sira zake, si ana mila na desturi zake, si ana mazoea na tabia zake, alikuwa ametulia. Alipokuja, na msikilize watu wengine, hata tulivyoongoka kuja kanisani, tulipoitwa kuja kubatizwa, tulitoka kwenye mila na desturi zetu huko, kwenye sira tulikokuwa tumetulia huko, tulikuwa na tabia, mazoea na maisha yetu huko. Tukaitwa kuja kanisani, tukaitwa kuja kwenye maisha ya ndoa. Tulipokuja hatukumiminwa kutoka katika vyombo vya Ibilisi. Tulikuwa wazinzi, tulikuwa wachawi, tulikuwa waongo, tukaja na uchawi na uzinzi na tabia zile huku kwenye maisha mapya tuliyoyaanza. Nilikuwa mzinzi kabla sijafunga ndoa, nikaendelea kuwa mzinzi niliyefunga ndoa. Na wewe mama ulipokaa naye ukagundua huyu jamaa hakwenda kumiminwa wala hakwenda kufungwa kwenye penzi jipya, bado ametulia juu ya sira zake. Halafu wewe mama unasema hii ni mseme akinifukuza. Na Biblia imesema ukimuona anafanya visivyo, usipomsaidia akifa na dhambi hiyo, damu yake itatakwa kwako.